Za kuitwa mume mwema kwa familia yako. Je, wewe ni baba bora nyumbani mwako? Unazo sifa za kuitwa mume mwema kwa familia yako. Je, wewe ni baba bora nyumbani mwako? Mume mwema anajali watu wa nyumbani mwake, yeye ni kiongozi wa familia yake. Humpenda mke wake, humwamini mke wake, humpa mahitaji bila manung'uniko. Mume mwema anajali watu wa nyumbani mwake, yeye ni kiongozi wa familia yake. Humpenda mke wake, humwamini mke wake, humpa mahitaji bila manung'uniko. Mume mwema haogopwi na watoto wake, bali huheshimiwa na kuthaminiwa.
Yeye huyo
Hula chakula cha mke wake nyumbani mwake, huongoza ibada, yeye ni kuhani. Mume mwema haogopwi na watoto wake, bali huheshimiwa na kuthaminiwa.
Tena huyo
Hula chakula cha mke wake nyumbani mwake, huongoza ibada.
Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu, Mungu wetu na muumba wetu, wewe ndiye kimbilio letu na muumbaji wetu, uliyeumba dunia, ukaumba vitu vyote vinavyoonekana hata vile ambavyo havionekani. Asante Baba yetu wa mbinguni. Tazama, tumesimama katika nyumba yako. Tumetokea mbali, karibu na pafupi. Umetuleta kwako, umetuita kwa sauti yako. Tazama, tayari tumeitika. Tunakuomba ewe Mungu Baba yetu, ukatupokee, ukatukubalie kuongea pamoja nawe, ukatukubalie kukusikiliza, ukatukubalie kukubali kwetu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu na Baba yetu. Sasa Baba yetu wa pekee, wapo kaka na ndugu katika nyumba yako, wapo na mahitaji ya muhimu na lazima, wapo wanakuamini wewe kuwa wewe ndiye kimbilio. Kuwa pamoja nao, Wakati huu, muda huu, tupe usikivu wako ewe Mungu. Simama pamoja nasi katika usikivu na katika kukubali kwetu, katika maombi yetu Baba, na katika mahitaji yetu. Tafadhali Mungu wetu, Baba yetu, kila mmoja na mahitaji ya muhimu hayo yaleta kwako. Mungu, tunaomba ukidhi mahitaji hayo. Baba yetu wa mbinguni, tumeacha wagonjwa, tumeacha yatima, tumeacha wajane, tunawaacha waliofungwa rimandi na magereza. Wote wanahitaji neema yako na baraka zako zilizo tele. Simama pamoja nao wanaotaabika usiku na mchana, wanaohangaishwa. Mungu wetu, uwe mtetezi wao. Mpendwa Baba yetu wa mbinguni, tazama tumesimama katika nyumba yako. Tunaomba maombi yetu yapate kibali kwako, yaungane na vyombo vyetu vya mibaraka. Mtume wetu mkuu, mitume kote duniani, askofu hadi mashemasi, lakini pia kaka na dada wanaojitoa na kujitolea, tunaomba sala zetu zipate kibali machoni kwako kupitia katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Wapendwa kaka na dada katika Kristo, nichukue nafasi hii kuwakaribisheni sana katika ibada yetu ya leo, na niwaletee salamu nyingi kutoka kwa vyombo vyetu vya mibaraka, mtume wetu pamoja na mtume kiongozi mnawasiliana naye, wote wanawapa salamu kwamba mkazipokee kwa siku ya leo na siku ya Jumapili ili ziwe salamu za baraka kwenu. Baada ya salamu hizo, naomba tupate neno kutoka katika kitabu cha Luka sura ya 18 mstari ule wa 41. Mstari unasema hivi: wataka nifanye nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Niombe tukae. Naomba tupate wimbo mmoja, kwaya fungu moja.
Huruma zako e Baba zikiniongoza kwa njia ya uzima wangu, Baba uwe nami, uwe nami mfalme wangu wa uzima wangu, najua una mimi milele milele, najua una mimi milele milele.
Asante kwa wimbo wa kwaya, kwa huruma ya Mungu, na mkamuita kwamba yeye anajua. Na ni kweli Mungu wetu anajua, lakini pia ni mwenye huruma kama leo walivyoweza kutuimbia waimbaji. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, mpendwao sana, tunamshukuru Mungu wetu kwamba asubuhi ya leo ametukutanisha pamoja kwa mara nyingine, ametuita, tumeitika na tumekuja kwake ili tumwabudu, tumshukuru, tumtukuze ili yeye aendelee kupata sifa. Ni furaha ya Mungu kuona watu wake, binadamu wake aliyewaumba wanakuja kwa ajili yake kumtukuza, kumsifu na kumshukuru yeye. Naamini kwamba kati ya sote tulivyokuja ni hayo mambo matatu yaliyotuleta: kumshukuru Mungu wetu, kumwabudu Mungu wetu, kumsifu Mungu wetu na kumtukuza Mungu wetu. Sasa neno letu likasema, wataka nifanye nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani Aliweza kufanya kazi ya Injili, lakini pia alikutana na watu wa aina mbalimbali ambao wengine walikuwa ni wagonjwa wa vichwa, wa miguu, vipofu. Sasa katika hili akakutana na kipofu, kwa sababu alimjua Yesu yupo na akaambiwa Yesu atakuja maeneo hayo. Kipofu akaja kwa Yesu na akamwambia, Bwana, ninaumwa, nisaidie. Alimuuliza swali dogo tu au kubwa kwake, akasema, ungetaka nikufanyie nini? Nikufanyie nini? Akasema, Bwana, mimi naomba nione. Hilo tu. Haimaanishi kwamba alikuwa na hitaji moja peke yake, inawezekana alikuwa na mahitaji mengi, lakini akasema moja tu la muhimu, ninaomba nione. Swala hilo ni kipofu wa macho aliyeweza kumuuliza. Lakini pia swala hilo linakuja kwetu, nyakati zetu, maisha yetu, kumuuliza Mungu wetu, au Mungu wetu anapotuuliza tungetamani tumwambie nini? Inawezekana kipofu huyo alitamani awe na mali. Inawezekana kipofu huyo alitamani awe na vitu vingi. Binadamu hawezi kuwa na hitaji moja peke yake, anakuwa na mahitaji mengi. Lakini kilichokuwa kinamuumiza sana, alimwambia nataka nione au nitazame. Wapendwa, yeye alikuwa na macho ya kimwili. Alitamani kabisa macho yake ya kimwili yaweze kuona, aone mambo yanavyotembea barabarani, aone magari, aone mapikipiki, aone vitu vingi. Lakini leo, hebu jiulize, ungeulizwa swali hilo, ungetamani kujibu nini? Ungetamani kusema nini? Mwingine angesema Mungu nipe uzao, mwingine angesema nipe gari, mwingine angesema nipe urefu. Ina maana kila mmoja angeleta mahitaji mbalimbali. Mahitaji hayo yako bado hayajasahaulika, waweza kuyaleta kwa Bwana. Unapokuja toka nyumbani, unapokuja kanisani, ni wajibu wako kuleta mahitaji yako yale ambao ni ya muhimu kwako, lakini yapate kibali kwa Mungu. Mimi leo ungesema ninataka nini kwako, ningesema mambo mengi, lakini kuna wakati mwingine naweza nikakuficha. Yapo mambo mengine ambayo ungeniuliza leo nikakuficha kwamba basi akiyafahamu kweli si atanichekelea. Lakini kwa Mungu hawezi kuchekelea. Mungu hawezi kukejeli. Kama ungeenda kwa fulani ukamwomba jambo fulani mtu akakunyima, lakini bado wakati umetoka akaenda kukejeli kwamba fulani usione ni omba omba bwana, ametoka hapa kuomba juzi, alitoka hapa kuomba na nimemnyima. Lakini Mungu hawezi kunyima. Leta hitaji lako kwa Mungu, zungumza na Mungu, mweleze Mungu wako, mkabidhi Mungu wako. Inawezekana labda hilo huwezi kuamini, labda huwezi kuamini, lakini kama huwezi kuamini, nani unaweza kumwamini kama huwezi kumwamini Mungu? Kwa sababu Mungu wa pekee, yani Mungu aliye wa pekee ndiye tunapaswa sisi kumwamini. Ndiyo kimbilio letu, ndiyo maisha yetu, ndiyo mwanzo wetu na ndiyo mwisho wetu, na ndiye anazijua siri zote za maisha yetu. Binadamu hawezi kujua siri zako. Mimi na mtoto lakini siwezi nikajua siri yake. Mimi na mwanamke lakini siwezi nikajua siri zake zote. Siwezi nikajua. Siwezi nikajua ana siku ngapi ambazo ataishi hapa duniani. Siwezi nikajua ataishi, atatajirika au atakuwa maskini, sijui.
Kama ni binti siwezi nikajua ataolewa na nani na ataolewa wapi, sijui. Kama ni kijana wa kike siwezi nikasema ataoa kwa fulani, kabila fulani na mke wake watakuwa na maisha fulani, sijui. Lakini Mungu anafanyaje? Mungu anajua. Ndiyo maana leo wakati wengine huwa nawaulizaka maswali. Ninapokuwa na semina za waumini, ninapokuwa na semina za watumishi, huwa napenda kuuliza maswali kidogo magumu magumu. Naye anafananaje? Kwa mfano, tunapokuwa na watoto, mama umebeba mimba, umekaa nayo miezi 9, saa ya kujifungua imefika, aidha kwa kujifungua kwa kawaida au kwa operation, lakini tayari umejifungua mtoto. Wakati wanakuja kukupa hongera, mgore hongera, hongera jamani, hongera na katoto, aidha ka kiume au ka kike. Kuna mtu akianza ukashika akanusa, mama hongera sana, lakini umezaa mwizi. Kweli? Haya mwingine akashika, baba hongera sana kwa kweli umetajirika. Mtoto wako atakuwa tajiri, atanunua magari matatu. Huwa hivyo vitu vya namna hiyo tunavitabiri. Kuna mtu anakuambia? Sasa mtu akizaliwa unamjua kwamba ni mwizi? Unamjua kwamba ni mgomvi? Unamjua kwamba labda ana roho mbaya? Lakini vyote hivyo vinapatikana hapa duniani. Hapa duniani ndipo unavikuta. Lakini pia anayejua maisha hayo yote tangu mtoto amezaliwa au kabla hajazaliwa ni nani? Ni Mungu anajua. Sisi hapa tunajifanya kulalamika, kuongea, kuchangia, kuburudisha midomo, yani burudani za midomo. Si unajua midomo ina burudani? Yani mfano nkuru yani nkuru suba suba kakuba atagambire, yani burudani yote kusemerera. Mpaka uwe na burudani, aongee ongee, aongee hata kama sio kweli, lakini afanyeje? Aongee. Sasa hizo maneno mengine wakati mwingine zinakuwa ni burudani tu za binadamu. Lakini Mungu mwenyewe anajua tangu maisha yetu, tangu kabla hatujazaliwa mpaka maisha yetu ya mwisho. Anajua, anaelewa. Hivyo kwa sababu tunatambua hivyo kwamba Mungu ndiye anajua maisha yetu, tunalazimika kujikabidhi kwa Mungu. Muda na siku Mungu anazotujalia kuishi hapa duniani, lazima tuishi kwa kumwamini Mungu, tuishi kwa kumtegemea Mungu. Shemasi, watu wanapokuwa wamechelewa hata wanakaaga benchi za nyuma. Kwa hiyo ni kazi yako kujaza mbele kabisa kwanza, anayekuja anakaa kule nyuma. Kwa hiyo kwa sababu hatuna uwezo wa kutambua siri yako ya kesho, siri yako ya baadaye, ndipo maana tunaamua kujikabidhi kwa Mungu. Asubuhi nikawa naongea na watu fulani, tunaburudisha maneno, tunaburudisha kinywa. Si nimewambia kuburudisha kinywa? Mnapokuwa pamoja mnaburudisha vinywa. Tukazungumzia juu ya kifo mmoja, tukakuta anakula akasema kwa sababu kacharagara kama zenka nangi kashughulikia yanonyokai. Baadaye tukaenda tukasema inawezekana kweli siku moja ikafika huwezi kutamani kula na huwezi kutamani kunywa. Si inatokea kwa binadamu? Wakati unafika huwezi kutamani kula, huwezi kutamani kunywa, yani kila kitu unacholeta wewe ni kuzira tu. Lakini pia tukaenda mbali, tukawaambia au tukaongea kwamba pangekuwepo kabila maalum au familia special kwamba wa kwao wale watu kwao huwa waugui na hawafi. Mnafikiri kwao ingekuwa na furaha au huzuni? Wale ambao hawafi na waugui kwenye familia hiyo, kwenye ukoo huo, ingekuwa ni furaha au ingekuwa ni huzuni? Na Furaha. Na kwa wengine ingekuwa ni maumivu. Yaani kifo kingekuwa kinakuja kinauliza ni kwa fulani, kimeenda kule kuua. Kifo kimeenda kule kuua. Si unajua wanaokufa, si unajua hivyo wanaokufa wako wapi? Hapa wa fulani kule. Kwa watu wengine wangekuwa na huzuni, watu wengine wangekuwa na shida, watu wengine wangebaki kusubiri kifo tu. Lakini kwa sababu siri ya Mungu katika kifo haimbagui msomi, haimbagui maskini, haimbagui kipofu, haimbagui yoyote. Ni saa ya mtu ikifika, tayari anakufa. Haijalishi yuko wapi. Na kwa asili za namna hiyo zinazofanana hizo na nyingine na nyingine na nyingine, ndipo tunaamua kujikabidhi kwa Mungu, kwamba maisha yetu yote, mambo yetu yote tuyakabidhi kwa Mungu, kwa sababu ndiye ana uwezo wa mwanzo na ndiye ana uwezo wa mwisho. Tukimwamini tutafananishwa na yule kipofu aliyesema kwa imani yake, nataka nione. Kwa imani. Na ukisoma mstari ya chini hapa, mstari wa chini, Yesu alimwambia kwa sababu ya imani yako imekuponya. Kwa sababu ya imani yako imekuponya. Kwa hiyo hata sisi tunaweza kuomba hayo kama tuna imani kwa Mungu. Kama tunamwamini Mungu, anaweza kutendea mambo yaliyo mengi. Lakini kama tunamwamini Mungu, mara tuamini, mara tunaamini upande, hata atakapokutendea mema huwezi kujua kwamba inatoka kwa Mungu. Utafikiri ni kwako. Utafikiri kwa sababu wewe ndio unajihadhari, ndio maana umepata maisha mazuri. Kwa sababu wewe ndio unachukua tahadhari za hali ya juu, ndio maana unaendelea kuishi. Kwa sababu wewe ndio unatafuta kwa umakini, labda ndio maana umetajirika. Unajua nisingekuwa makini sana, nisingetajirika. Nisingekuwa makini sana, nisingeugua. Hapana, kuna watu wako makini sana kwenye biashara, lakini hawatajiriki. Wako makini sana. Kuna watu wako kwenye makini sana kwenye uzao, lakini hawazai. Kuna watu wako makini sana kwenye kufanya mambo yao, lakini hayaendi. Kwa sababu gani? Anayejua siri ya mwanzo na ya mwisho ni nani? Mungu awabariki sana. Amen.
Amen.
Leo tuna viongozi wengi, lakini sitaruhusu wote. Niombe tu kasisi wetu wa wilaya ndiye aje hapa akaweze kutuhudumia. Naomba karibu kwaya ikaweze kumkaribisha.
Asante sana waimbaji, wapendwa kaka na dada katika Kristo. Chukue nafasi hii kumshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye pia siku ya leo ya pekee ameweza kutuwezesha kutupatia uhai ili tuweze kuona siku ya leo, kujifunza, lakini pia lengo kubwa kwa ajili ya Baba yetu wa mbinguni anahitaji tuwe na mabadiliko. Tukirudi katika neno letu la leo, linatuongoza juu ya kufundisha juu ya uhitaji. Unahitaji Mungu akupatie nini? Leo mimi na wewe tumealikwa katika madhabahu ya neema. Mungu anatuuliza ungehitaji leo akupatie nini? Una shida gani Mungu leo anahitaji akupatie? Kila mmoja, wakati kiongozi wetu wa ibada anaongoza hili neno, nikawa ninatafakari hili neno ni sawa na njaa. Kila mmoja kwa wakati wake, anapofikiwa wakati wa kupata mlo, au uhitaji kwa ajili ya mwili, anahitaji apokee. Haijalishi umekula chakula cha namna gani. Leo hii Baba yetu wa mbinguni anahitaji mimi na wewe tutubu, tumrudie yeye, tuzungumze naye, tupeleke uhitaji wetu. Lakini pia ukirudi katika neno hili linahitaji kutupanga vizuri. Wakati mwingine tunapotea bure. Leo tumeitwa na vyombo vyetu vya mibaraka ili tupate neno la uzima, msamaha wa dhambi, ushirika mtakatifu. Haya mambo matatu ambayo yanatufanya kutuandalia njia kwa ajili ya kuelekea katika ufalme wa Mungu. Sisi ni mabibi harusi wa Kristo. Leo nilikuwa ninaangalia mabibi harusi wetu hapa na bwana harusi walivyokaa na kutulia. Nikawa ninafikiri kwamba je, uzima wa milele siku itakapo kule tunakoandaliwa, ile sherehe ambayo tumeandaliwa, je, na sisi tutakuwa tumetulia hivyo? Katika maisha ya kawaida ya ndoa, unapokuwa kwenye ndoa kama hawa leo, wanafikiri hakuna shida, hakuna matatizo, wala hakuna magumu. Lakini pia wakianza safari kule changamoto zitaanza. Ninakumbuka sisi wa Kristo unapomaliza kuamini Mungu yupo, lakini pia kuna uzima wa milele. Majaribu yanajiinua. Unafanya nini ili uyashinde, ili uingie katika uzima wa milele, kuishi na Mungu milele na milele? Lazima changamoto uzipitie, lakini pia huna budi kuzishinda. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, tukiyashika haya, tukiyaishi haya, Mungu awabariki na abariki neno lake. Amen.
Amen. Wapendwa, niombe nimkabidhie mwingine kwa naamini atatumia muda mfupi sana. Ndio imani yangu, atatumia muda mfupi, nusu ya kasisi aliyeweza kuhudumia. Niombe kuhani Bakalemwa nao ukatuhudumie. Karibu kwaya kwa kumpokea.
Ya huruma na wokovu, Injili kutoka juu, yahubiriwa kwa wote, msaada uko karibu. Wapotevu waongozwa, wenye kiu wanyweshwa. Ni sadaka kamili toka kwenye chemchemi hai.
Wapendwa ndugu zangu, kaka katika Kristo, nami nichukue nafasi ya kipekee kumshukuru kiongozi wetu wa ibada, askofu, kwa kunipa walau muda huu na mimi niseme yale Roho aliyosema pamoja nami. Wakati anaendelea kutufundisha, alijiuliza swali ambalo limenitafakarisha kwamba yule kipofu alivyouliza wataka nikufanyie nini? Na sisi katika maisha yetu yapo mambo ambayo tungelihitaji kuyataja ili Bwana aweze kuyatendea. Wakati natafakari neno hilo, ndipo nikatambua ya kuwa kila mtu huwa anayo mahitaji binafsi ambayo Mungu huwa anahitaji aweze kuyamtendea. Lakini ukiangalia katika yote, kipofu yule aliweza kukirimiwa neema ya kuponywa ugonjwa aliokuwa nao kwa sababu ya mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, alikuwa ni mtu aliyemngojea Bwana. Alipomngojea Bwana akawa na tumaini kwamba katika mateso yake, matatizo yake na shida yake, atakapokuwa amemuita Mwokozi, basi atapata kuponywa. Lakini jambo la pili nalolishuhudia ni imani aliyokuwa nayo. Yesu Kristo alipomuuliza ya kuwa wataka nikufanyie nini, imani yake ilikuwa juu, akijua kwamba lolote nitakalolisema Bwana atalitenda. Sababu Yesu Kristo alipokuwa yuko katika tafrija huko nyuma, kusoma maandiko, mama yake aliwaambia watu lolote atakalolifanya basi fanyeni, kwa maana aliwaeleza ya kuwa mwaminini kila atakachowaambia, nanyi Kifanya ujue kwamba kitatimia. Tunaona Yesu kipofu yule aliweza kuponywa ugonjwa wake kwa sababu ya imani yake aliyokuwa nayo. Nasi leo hii shida tulizokuwa nazo, dhiki au lolote tunalomuomba Mungu, yatupaswa tuwe na imani iliyo thabiti, yatupaswa tuitetee imani yetu ya kimitume ili tuendelee kushuhudia mkono wa Bwana. Mwenyezi Mungu awabariki na kulibariki neno lake. Amen.
Amen. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, huo ndio ujumbe. Lakini ukizunguka kote huko unaweza ukaona imani ndiyo ilikuwa inachukua nafasi ya kwanza. Unapoambiwa jambo lolote ukaliamini kwa imani, linafanya kazi. Liwe baya kwako au kwako, lakini kwa sababu unaliamini litafanya kazi. Kuhani alivyosema kule nyuma kwenye harusi ya Kana kule, maneno Yesu aliyowaambia waliokuwa harusini, aliwaambia, aliwatahadharisha, sikiliza, sikiliza, Yesu kabla hajafika. Yesu atakalowaambia fanyeni. Kwanza Maria mama yake aliamini nguvu ya Yesu alionayo moyoni, kwenye wadhifa wake, alimwamini. Lakini pia aliamini nguvu ya Mungu kwamba inafanya kazi ndani ya Yesu. Na kwa sababu watu waliamini, walikuwepo watu walioamini, alichowaambia wakafanya. Aliwaambia nenda mkachote maji, mkajaze birika, kipindi hiki tunaweza tukasema madiaba au mapipa, wakajaza. Hatima yake akawatengenezea vinywaji wakanywa. Je, wangeanza kuulizana maswali, wangetengenezewa? Hapana, lakini waliambiwa mpaka awepo mtu wa kuambia mapema. Yaani, na hiyo ndiyo kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu haiwezi kafanya kazi kama Mungu hajatuma watu wa kuweza kutahadharisha waumini wake au watu wake. Hata nyakati za Musa, angalia, nyakati zote Mungu aliweka tahadhari kwamba nenda muambie watu wafanye hivi na hivi. Kwa aliweka utangulizi. Kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo hakutakuja ghafla. Hapana. Ndiyo maana Yesu alipaa mbinguni akawaambia mitume, nenda duniani ukafanye kazi yangu. Yesu hajarudi na akasema, tazama niko pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Mimi naenda kuandalia mahali, nitarudi tena niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo nanyi muwepo. Je, Yesu amesharudi? Hajarudi. Kwa sababu gani? Kwenye ahadi yake bado tumemsubiria. Niombe wapendwa, tujawe na imani. Kama hatuna imani, kuabudu kwetu hakuna kazi. Kama hakuna imani, kuomba kwetu hakuna sababu. Kama hakuna imani, utoaji wa sadaka yetu haina shida. Kama hakuna imani, hata uchangaji wa michango yetu haufai. Kama hatuna imani, tunachokifanya kwa Mungu kinakuwa ni zero. Kwa hiyo niombe tuongeze imani ya kuamini Mungu. Kwenye kanisa la kimitume kuna utaratibu. Ili ubatizwe, fanya hivi, fundishwa. Ufunge ndoa, kuna utaratibu 1 2 3. Uidhinishwe, kuna utaratibu 1 2 3. Sasa mtu utakuta anajadili juu ya utaratibu. Mtu mmoja aliniuliza swali, askofu, nataka kubatizwa kwenye kanisa lenu, sasa ninalipa shilingi ngapi? Sasa tunayakutana. Nikasema nataka kulipa nini? Kwani batizwa bure unataka nilipe? Huyu anaelewa? Anaelewa? Uzima wa milele tunanunua? Hatununui uzima wa milele. Ile ni shukrani, ni sadaka ya kumshukuru Mungu. Ni kama labda njugwa, walio wengi si mnafahamu kinyambo hapa. Kwenye utamaduni wa Kagera hapa tuseme njugwa, yale mahali. Hivi ukichukua mahali kwa baba fulani kwa ajili ya labda unataka kuoa mule au vijana wako wanataka kuoa mule, unakuwa umeenda kununua. Kwamba nimempa milioni 10 nimenunua. Ila ni shukrani tu. Huwezi kununua mtu wa mtu. Huwezi kununua mtoto wa mtu. Huwezi. Sasa kwa sababu hajui, atafikiri mtoto wa mtu amefanyaje?
Amemnunua, haiwezekani. Sasa unapoleta shukrani mfano kanisani, unaweza ukahisi kwamba mimi sasa naenda kununua. Singekuwa na hela, nisingekuwa na sali, singekuwa na hela, nisingekuwa natoa sadaka. Ndiyo maana wakati mwingine mtu mmoja nilikuta anaburudisha maneno, anaburudisha kinywa. Katika kuongea ongea alikuwa anafanya mazingira ya kanisani. Sasa wakawa wanafanya kwa zamu, kwa zamu, najua watu wengine wana roho ngumu, unawapangia uje Jumatano hawaji, Jumatano pili hawaji. Sasa kwenye mazingira hayo anafanya, baadaye nikasikia ananungunika. Yaani waumini wa hapa, yaani kwa kweli, yaani wana tabia. Yaani sasa nisingekuwa mimi nafanya kazi, nani angekuwa anafanya kazi? Unaona? Amefanya vizuri kabisa, Jumatano amefanya akosi, lakini ile roho chafu ikaja kwake. Kiku anataka kwetorewa, abakombe torewa ni ba. Nikamuita nikamwambia umeharibu. Vyote umevimaliza. Umejitolea kwa mara ngapi? Sasa mimi sikosa, umeviharibu. Vyote vya kwanza na vya mwisho vyote umefanyaje? Umeviharibu vyote, umevimaliza. Hawa watu wewe fanya kwa nafsi yako, kwa moyo. Mungu atakulipa kadiri ya imani yako unavyofanya kwa moyo na kwa bidii. Lakini ukianza kusema katu saba hajafika na legi anategea, alafu na Zefrini na mwenyewe ni mbovu, alafu haonekani, yaani zile baraka zako zote zinafanyaje? Zinafutika. Ndio imani. Imani ni kitu kigumu sana. Yaani nataka niwaambie hakuna kitu kingine kama hakuna kitu kigumu kama imani. Na mwingine mchungaji mmoja yaani uone roho hii inaenda mpaka kwa wachungaji. Na alikuwa ana ngazi kubwa kidogo. Kaenda kwake pale nikasema, jamani kasisi wangu, kuna moja hili haulifanyi, moja hili haulifanyi, naomba ulifanye hili. Akasema lakini askofu hauna shukrani. Ehe. Kisa mimi nikitoka hapa kanisa hili linaharibika. Akaja direct kuhura reka reka reka. Reka Mungu atakuwa bihurira. Ukisemaje? Mimi nikitoka hapa ile kanisa hili linaharibika. Akasema acha, acha. Hayo ni mawazo yako na mtazamo wako, lakini Mungu wewe unaweza ukaondoka. Tena inawezekana wewe ni kikwazo. Yaani wewe ulipo wewe ni nani? Ni kikwazo. Unaweza ukaondoka akaja mtu mzuri. Yaani Mungu akaleta mtu mzuri kuliko wewe. Kwa hiyo kama unafanya kazi wewe fanya, kama unaelekezwa wewe fanyaje? Elekezwa. Na bahati mbaya alikuwa juu utaratibu wa mitume. Unaweza kusema alikuwa juu. Sasa unaweza kuniuliza kusema anakuwaje mchungaji ajui? Yeye anaweza kuwa mchungaji ajui. Anaweza kuwa askofu ajui. Hajui kwa sababu mitume na sifa hizi mbili. Hata ninyi waumini mnaweza kuwa nazo. Ngapi? Kuambiwa na ukakubali. Hizo sifa tu. Ukiambiwa ukajadili haujawa mitume vizuri. Yaani goko nokomena ate taka gobereyo. Nokoma ne trade au haijafaa ile nati. Mitume ni kuambiwa na kukubali. Ndio mitume utafanyaje? Ndio mitume, ndio utaratibu wake. Angalia Yesu, nenda kwenye nyakati za Yesu zote hizi. Utasema alianza kujadiliana, kuweka majadiliano vikao. Ni kuambiwa na kubali. Maria akawaambia, atakalowaambia fanyeni. Kuna watu waliamsha mikono kusema sasa tufanye nini atakachotuambia? Mtakachoambiwa fanyeni. Hata angesema saa ya kubeba tumbebe, si tungebeba? Wangebeba kwa sababu waliambiwa, walishaamini atakachoambiwa fanyeni. Mungu anamwambia Ibrahimu, Abrahamu, kesho uchukue sadaka ya mtoto. Alianza kuita vikao vya ukoo. Yaani kusema kwa kweli. Yaani kabaho. Ya Mungu nyasana yana mtabani wanyu amutwale. Aliweza kufanya hivyo? Hakufanya. Kwa sababu aliamini Mungu, na haya kunapokuwepo na majadiliano ni utekelezaji. Mitume naomba mkubali na muelewe kanisa lenu la mitume. Mitume unapoambiwa ni kukubali. Kiongozi yoyote unapoambiwa ni kukubali. Kiongozi mmoja tukaenda kwenye kusanyiko moja, tena alikuwa la kwetu, la kwangu tuseme. Sasa kuna kiongozi pale, nikafika pale nikakuta hajatuma miamala. So unajua tunapomaliza ibada tunatoa miamala. Nikakuta miamala zaidi ya miwili. Kwa nimekuwaje mbona hujatuma muamala wa kwanza wa pili, kusema sasa askofu unajua na nini na nini. Hela ipo, mtume hapa hapa. Sasa hakusema chochote. Mimi nimetoka. Sema askofu kama ananifukafuka kama mtoto wake, mimi hapana. Nikasema huyu ameshindwa tayari, hawezi kufika mwisho. Hawezi.
Kwa sababu hajawa na roho ya nini? Ya kukubali na ya utii. Lazima ukubali na utii. Utakachoambiwa fanya. Njoo kwenye ibada, we njoo. Tuna ibada ya Jumatano, njoo. Tuna kwaya, imba, tuna mchango, shanga, tuna mavuno, toa. Kuna nini? Kuna kitu kingine gani? Kitu gani? Kuna shida tena? Lakini shida inakuja wapi unapoanza kujadili? Unajua hili hivi ya kujadili chukua kwenye vyama kule. Kwenye vyama, kwenye mikutano ya vijiji, au nenda ukajadili kule mjadala. Lakini kwenye kanisa unapoambiwa mara nyingi, fanyeni. Fanya. Tujaribishe kujaza imani yetu tukitambua kwamba Mungu anafanya kazi kupitia watumishi wake, Mungu anafanya kazi kupitia kwetu, Mungu anafanya kazi kutumia, yani Mungu hawezi kuja peke yake akaanza kuzungumza kama sasa leo ningekaa hapa hizi taa zikaanza kusema. Hapo sasa singekuwa moto hapo. Mnaambiwa muwe mnasali, taa ya kwanza inasema ndiyo na ni kweli, ila tatu inajibu. Tunasema mama. Kwa sababu muamini katika taa, mwezi mkaamini katika taa. Lakini kwa sababu Mungu anatumia binadamu, lazima tuamini. Tuweke mazoea ya kuamini. Kipindi kimoja nikawa narekebisha juu ya utoaji wa mavuno. Hasa kwa mazingira ambayo tunafahamu, unajua kwamba fulani kweli anatoa sadaka. Anatoa mavuno yake. Hiki ni kipindi cha mavuno. Sasa mtu anavuna gunia 10, ana ng'ombe 20, ana nini. Lakini kwenye utoaji wa sadaka yake kwa mavuno shilingi 20,000 kwa mwaka. Kimuuliza anasema, askofu, najua tuna watoto, tuna familia. Sasa nawauliza, watoto na Mungu nani mkubwa? Kwa hiyo watoto kwako ni kero, awaondoe. Ni shida. Yaani hao watoto ambao hawawezi ukamfanya Mungu, uamini Mungu na utoe kwa Mungu. Hao watoto si ni shida kwako? Unasema hapana, unajua lakini askofu kuna shida. Sasa nikamwambia, nataka nikuamuru kipindi hiki utakachotoa mavuno. Nakufahamu vizuri. Nataka utoe mavuno. Sasa hii ukiniambia nyingi nitazitoa wapi? Nyingi. Maana yake anataka kutoa 20, ukimwambia 30 anaona ni nini? Ni nyingi. Na atalalamika kweli, askofu najua, yani mavuno yake ameanza na mwenyewe kuleta masharti. Kuleta masharti. Na mwingine akasema, kuna sehemu nyingine nilishawaambia. Nafikiri hapa natoaga mifano. Kuna kusanyiko moja nilienda nikakuta wametoa shilingi nafikiri 11,000 kwenye mavuno mwaka mzima. Kusanyiko kubwa, yani zaidi ya hili. Kubwa sana zaidi ya hili. Wana watu zaidi ya 180. Wametoa shilingi 11,000. Kapekua CD ya kwanza, ya pili, mwisho 11,000. Kawauliza kasisi mlitoa ngapi kwa elfu? Sema 11,000. Nikaja kwa kazi Shemasi. Shemasi mlitoa shilingi ngapi? Sema sikumbuka, lakini ngoja niangalie kwenye risiti. 11,000. Hey. Sasa akili yangu haikubali. Nikaita mwenyekiti wa kusanyiko. Hivi mlitoa shilingi ngapi? Mimi sikuwepo, sikutoa. Nani, hebu mnisaidie samahani kidogo. Wewe ni muumini wa hapa? Ndio. Wewe sikutoa. Wewe mimi sikutoa. Wewe mimi sikutoa. Akili ikaanza ikacheza. Hakutoa kwa maana gani? Yaani mavuno, nazungumzia mavuno ya mwaka fulani hamkutoa. Mimi sikutoa. Nilikuwa kwenye katikati ya ibada. Nikauliza, hebu mnisaidie waliotoa mavuno ni wangapi? Akanyanyuka watu hao. Wangapi? Nikasema hebu simama. Ni wewe ulitoa shilingi ngapi? 2500, 5,000. Shemasi akatoa sijui 5,000. Kweli tukazihesabu na wengine watatu walikuwa wakusali. Tukazihesabu zikaja 10,000 na ngapi? Nikawauliza ninyi, mbona hamkutoa? Nikasema hebu nisaidie bwana. Njoo huku ninyi mliotoa. Wakaja huku mbele. Nikasema na wengine mnaomba msimame. Wakasimama, kusanyiko zima. Si ilikuwa ni ibada ya askofu, amekuja wengi. Wakasimama kweli. Nikasema yeyote ambaye anajua kutoa mavuno toka nje. Nje. Wakabaki wamekodoa macho kama tudagaa tuliofariki. Hivi. Nikasema nenda nje. Akaenda wengine wakaenda wakaenda wakakaa kule nje.
Sasa nikasikia wanajadiliana, lakini kwa kweli askofu anatushinda, tulikuwa na askofu anatushinda. Na ibada nikakatiza pale, nikasema tukashiriki ushirika, nikaondoka. Walikuwa wameandaa chakula na nini, nikaondoka. Sasa askofu nimekuwa akisema siri. Siri, bahati nzuri nilikuwa na shilingi yangu 1000 ya kodi. Nilikuwa nayo. Nilikuwa na hicho kiburi nilikuwa nacho. Na chakula kwa shilingi 1000. Nikala nikasema kula chakula chenu, kula kabisa. Mimi sitaki. Hamwezi Mungu akashindwa kula mkanilisha mimi. Na nikasema tangu leo msiabudu kwenye kanisa la mitume. Nenda. Nenda kwenye madhehebu mengine ambayo hutoi sadaka, nenda. Tena mshtaki kwa mtume na kwa mtume mkuu kwamba alitufukuza kwa sababu hatujatoa mavuno. Nikasema kusanyiko nimelifunga. Shemasi usiongoze hapa ibada tena. Nimelifunga. Wakitaka nilifungue mimi mwenyewe ndiye atakuja kufanyaje? Kulifungua. Nilipotoka wakajiunda bwana. Changa changa changa, toa mavuno, toa mavuno, wakanipigia simu. Wiki ya pili wakasema askofu, tumekamilisha, zimekuwa 580,000. Sasa nakuja kulifungua. Nikaja na nikasema mnalipa mafuta 10,000 ya mafuta, ilikuwa mafuta. Mnalipa mafuta, mnalipa hela ya chakula 5,000 kwa sababu msinipikie chakula mnaweza mkaniua. Wewe unafikiri roho wa shetani anaenda kuparipa nje peke yake? Hata ndani anaweza kuwepo. Anyway, tukafika tukafundishana na wakanishukuru kwamba kwa kweli askofu unatusinga. Sasa nikamwambia hiyo roho mnaitoa wapi? Wakasema unajua tulikuwa tunajua kwa sababu tuko kwenye ujenzi, sijui tusitoe mavuno. Hapana. Tangu hapo kanisa likaendelea vizuri. Yaani liko vizuri mno. Walinielewa, wakanikubali. Ya sasa hivi nikienda kusema twende pamoja, huwezi kuamini. Ni watu ambao wanatoa sadaka sana. Wamejenga jengo la kujitegemea zaidi ya hili kubwa la kiwanda. Swali langu linakuja kwenu. Wakati wanatoa mfano ya namna hiyo, baadaye mchungaji mmoja, mchungaji huyo huyo mwingine kwenye kusanyiko jingine akanifuata akasema, lakini askofu, hebu tujiulize swali. Hizo sadaka ulizowalazimisha zilikuwa zina baraka au laana? Haya, unauza wewe ni askofu unajibuje sasa? Zote zinaweza kuwa baraka. Za lazima na za hiari zinaweza kuwa nini? Au zinaweza kuwa nini? Lahana. Kama umetoa kwa hiari sadaka ambayo haifai, ni baraka hiyo? Haifai, yani wewe haifai. Yani kumuntu wao yaguha byakulya wakokora ibikoko ebisirira wabimuha wabihereza baro yawe nakushemererwa. Sasa wakora mugore cyo gatambirwe ya mutima. Kwa hiyo huwezi kupata baraka wewe aliyepika. Sasa umetoa kwa hiari. Mume wako labda haja kusema chochote, lakini hajajisikia vizuri. Lakini nikamuuliza mchungaji wangu, ni kweli huenda sio laana au sio baraka, huenda ni kweli. Lakini unapokuwa na mgonjwa na hali mbaya, hususan mtoto, na huyo mtoto hali yake ni ya kufa, lakini amepewa madawa makali, mengine unampa kwa kunywa na mengine sindano, na sindano anaiogopa na kunywa, akinywa anatapika. Unampaje dawa? Kwa uzoefu wenu unampaje dawa? Ukimlazimisha akalia, akikuchukia, Lakini wewe lengo lako ni nini? Si ni kumponya? Ni kumponya. Kwa hiyo wewe unafikiri katika tafsiri ya haraka haraka Abrahamu kumwambia Isa, kumwambia Mungu, kumwambia Abrahamu kusema nataka mtoto wako. Ile yale kiutafsiri wa haraka haraka. Ile sadaka ilikuwa ni ya hiari? Na ilikuwa ni ya hiari? Ilikuwa ni lazima. Lakini aliambiwa leta. Leta mtoto ndiye anahitajika leo. Lakini baada yake Abrahamu katika historia yake alipata baraka, alipata laana. Naomba mtakapoambiwa fanya. Hicho ndicho chanzo cha kupata baraka. Anza kuleta, acha kuleta maswali, sijui nini, sijui nini. Fanya. Leo wafunga ndoa wetu nilikuwa nasikia wanajadiliana kasisi wa wilaya. Leo najua shukrani nini. Sasa nikasikia yani shukrani, yani mnaanza kujadili shukrani. Na sisi siku nyingine shukrani kwa Mungu. Hapana. Shukrani kwa Mungu. Kitu kinachoenda kwa Mungu naomba usianze kubagaini.
Jumatano tuna ibada, njoo. Tarehe fulani tusimama tuombe. Wewe fanya kwa sababu kitu kinaenda kwa nani? Kwa Mungu, unawekeza kwa Mungu. Naomba niwaambie wa mitume walio wengi, si mko wa mitume walio wengi? Ya sasa ngoja nizungumze kwa wa mitume walio wengi. Naomba niwaambie kuna watu ambao waende kanisani lakini wana imani kuliko sisi wa mitume. Kuna watu waende kanisani lakini wana imani kuliko hata sisi wachungaji. Hata kuliko hata mimi. Juzi nilikuwa nazungusha fomu za ujenzi, hizi za ujenzi ambazo hapa Kayanga zipo zinajulikana. Nimezunguka zunguka kidogo tu kwa watu ambao si wa mitume. Nikawapa fomu, akasoma sasa, kama ni vya kwa kweli, kama ni kitu ambacho ni cha Mungu, ase mimi nakuchangia. Akisoma kitu ambacho ni cha nani? Lakini ukimpa wa mitume sema choki mchango askofu. Na kama zinge kuchanga bitano. Mtu wanje anakupa 5,000, 10,000. Lakini wa mitume anakuwa roho na roho ngumu. Sasa mnanisaidia, hii roho mnaikopi wapi? Mmoja akasemaje? Aliniambia akasema, askofu, najua tuliwazoeza vibaya mkatumanyiza kubi. Mbali twababamanyirize twabamanyururuza. Mnanielewa? Lazima tuende na wakati. Kama ni kuamini Mungu tuamini Mungu, kama ni kutoa tufanyeje? Tutoe. Tuanze maswali yanatuchelewesha. Lakini kwa vitu vya kanisa tuna bagaini. Lakini mchango umetoka kwa bwana fulani anataka 50,000, una bagaini? Fulani kuna nauli kafiwa, tunaenda kesho, kila gari shilingi, kila atakayeingia shilingi 10,000, tuna bagaini. Kwa nini kwa Mungu tuna bagaini? Kwa nini kwenye kanisa kuna, yani kuna gundi, yani kuna gundi fulani, yani kuna gundi. Muamini tu anatoa ahadi. Akitoa ahadi, watu tunataka kujenga na nini? Natoa mabati 10. Mwambie ayalete, hawezi kuyaleta. Mimi natoa 200,000. Zilete, hazileti. Sasa unadanganya mpaka kanisani kweli. Kama huna suviache. Kama huna viache, kwa unalazimisha nani? Ahadi tu, yaani inakuwa kishida. Wakati mwingine tunaweza tukatoka nyumbani tukaja hapa tukapokea dhambi kuliko kubaki nyumbani. Unapodanganya kanisani, ukatoa ahadi kanisani na usiitoe, tayari umeisha mdanganya nani? Kwa sababu kinachozungumzwa hapa ni cha Mungu. We kama huwezi kutoa, acha. Kama huwezi, acha. Huo ndio ujumbe wangu wa leo, hata kama ni mtamu, hata kama ni mgumu, ndivyo ilivyo. Tukiamua kuamini Mungu, tumwamini nani? Tuache kubabaisha. Tukiamua kulipenda kanisa la mitume, tuipende kweli. Na tuonekane. Mnakuwa na mashida gani? Juzi yaani juzi bwana, kuna maswali mengi huko yamejaa. Mtu mmoja juzi akaniambia, lakini askofu, unajua mvua, kwa kweli mvua, yani mvua zimekosa. Unajua watu wengi siku hizi kwetu tuseme watu wanaamini kwenye mambo ya kawa na nini. Hali mvua zimekosa, akasema una shida gani? Mvua una shida gani nayo? Kwani mvua ni ya kwako, kwako ni ya nini? Akasema anumanya kwa mwana sasa kufa. Bila sadaka soma. Na mimi hata kusoma. Hata hapana. Ya sadaka ukatoa. Mavuno ukalipa. Tinga. Mwende bilotonganda chi, mwende bikusaidia chi. Mungu ni mwenzaji. Yaani unacholalamikia kwa Mungu ni nini? Unajua kuna, naomba niwaambie waumini. Tunashindwa kutimiza wajibu wetu kwa Mungu. Tunataka Mungu atimize wajibu wetu kwa nani? Haiwezekani. Ni vitu viwili ambavyo tofauti. Tukitaka kuweka madai yetu kwa Mungu yakapendeza, tuwajibike sisi kama anavyotaka, ili tupate nafasi ya kulalamika, kuongea na yeye. Sasa wewe kanisani hauendi, sadaka hautoi, mavuno hautoi, ukitoa ahadi ni ya uongo. Sasa alafu nataka baraka. Baraka za namna gani zinakujaje hizo baraka kuja kwako? Niombe tafadhali, tuwe na imani kama ya kipofu. Tumuombe Mungu kila ambacho ni cha muhimu, lakini tukifanyie kazi. Bwana awabariki sana. Amen. Amen. Naomba tuimbe wimbo. Wimbo wa toba, umeweka namba ngapi samahani? Haya, tunaomba wimbo huo 67 kwa ajili ya toba.
Sala ya Bwana ni sala ya utakaso, ambapo tunajitakasa kwa ajili ya dhambi ambazo tunazitenda au tunasababishiwa tuzitende. Na kwa sababu ni sala ya utakaso, katika sala hiyo kuna mlima mkubwa. Mlima huo ni pale tunapoomba sala yetu, lakini kuna neno moja linasema utusamehe kama sisi tunavyowasamehe wengine. Baada ya sala hii tunaomba tuweze kusamehe, ili kama Mungu anavyotusamehe dhambi zetu, nasi tuweze kusamehe hata wale wengine wanaotukosea. Tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu hivi sasa natangaza habari njema ya furaha katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani ya Kristo aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen. Mpendwa Baba yetu wa mbinguni, asante sana kwa ajili ya sala hii ya toba, na asante sana pia kwa ajili ya neno lako la uzima. Mungu wetu mwenye baraka, tunaenda kutimiza ahadi yako kama ulivyoisema kwamba aulai mwili wangu na kunywa damu yangu, huyo ndiye aweze kufufuliwa siku ya mwisho. Tuelekeze katika ushirika wako ili tushiriki mwili na damu ya mwana wako Yesu Kristo. Siku utakaporuhusu mwana wako kurudi hapa duniani, tuweze kufufuliwa tukiwa namba moja katika uzima wa milele. Amen. Amen. Sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Kwa mamlaka ya mtume wangu hivi sasa natakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikuletea dhabihu ya kipekee ya mwili wa Yesu Kristo. Kwa maana Bwana alitoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliovunjwa na kupeanwa kwa kufa, damu yangu iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wengi. Mara mnaposhiriki fanyeni kwa kunikumbuka. Kwa maana kila anayekula mkate huu na kuinywa divai hii anatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Amen. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Naomba tukae.
Wapendwa kaka na dada katika Kristo, tunaelekea katika ushirika mtakatifu. Wale wote mlio na watoto wachanga, pindi tunapokuja kusherehekea ushirika mtakatifu, tuje na watoto tumewapakata, na mtumishi wa Bwana atakwambia maneno yafuatayo. Atakwambia mwili na damu ya Yesu umetolewa kwa ajili yako na mtoto wako. Basi mama ukikiri na kusema amina, basi mkate huu utakuwa umefanya kazi katika nafsi mbili, kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Wakati tunasherehekea ushirika mtakatifu, tutaimba wimbo wa 106 katika nyimbo zetu za kimitume, Damu Imebubujika. Tuni wimbo huo, tayari Bwana anawaalika katika ushirika mtakatifu.
Mwili na damu kwa ajili yako. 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 Mwili na damu kwa ajili yako.
Simame na tumalizie ibada yetu kwa maombi. Baba yetu mpendwa, Mungu wetu wa pekee na Mungu wetu uliye mwaminifu, muumbaji wa mbingu na nchi, mfalme mkuu, tumefika mwisho wa ibada hii. Hatujafika mwisho wa mahusiano yetu kati yetu na wewe. Bado tumeleta shukrani zetu, sadaka zetu mbele yako. Tunakusihi tafadhali Mungu wetu na Baba yetu, ukapokee shukrani zetu zilizotoka mikononi mwetu, mifukoni mwetu, katika uchumi na katika riziki mbalimbali. Mungu kamkubalie kila mmoja na mahitaji yake aliyoweza kuyaleta katika shukrani hizo. Ukainue vipato vyetu vinavyotokana na kilimo, biashara, mishahara na mambo mengine mengi. Mungu ukatujazie mara milioni, mara bilioni, mara trilioni. Ukaibariki shukrani maalum kwa ajili ya bibi harusi na bwana harusi ambayo imetolewa kama shukrani ya kipekee kwa ajili ya siku yao ya leo. Mungu ukalete neema na baraka kwao, lakini Mungu ikawe ni chanzo kwa ajili ya baraka kwa ajili ya shukrani hii maalum. Wapo watu wametoa sadaka maalum kwa kushukuru, maalum kwa matarajio, maalum kwa malengo mbalimbali, maalum kwa sababu ya mafanikio tayari waliokwisha kuwa nayo. Mungu, tunaomba tafadhali ukasimame pamoja nasi, ukaguse kwa hali ya hewa ambayo Mungu wetu unaona hitaji letu ni mvua, lakini pia najua lote kwa pamoja kuwa na uwiano ulio sawa. Tusaidie katika hilo, ukatende mapenzi yako yalivyo, na ulinzi wako ukawe pamoja nasi. Utusikie Baba mpendwa, na utujalie yote kupitia katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu, ushirika wa Roho Mtakatifu unaotutuliza uwe na nyote sasa na hata milele. Amen.
Chukue nafasi hii kuwapongeza waumini nyote mlioko mahala hapa kwa kuhitimisha ngo ya kwanza ya ibada. Lakini kama tujuavyo, katika ibada hii tunayo ibada nyingine ndogo tu kwa ajili ya tukio la ndoa, ambapo sasa nipende kuchukua nafasi hii kuwaita wale ambao wanataraji kufunga ndoa hapa mbele, ili baadaye basi askofu wetu nafikiri ataenda katika hatua ya kutoa lile tangazo la mwisho. Na hao wanaotaraji kufunga ndoa ni Mwesige James Kashakamba na Lucy Michael Gambalata. Naomba wale nilioweza kuwasoma msimame na mtakuja kusimama hapa kwa mbele.
Wapendwa kaka na dada nyote mlio katika eneo hili, ndoa ni lazima ikatangazwe siku 21, na ndoa hiyo ikishafika siku 21, tangazo la mwisho ndio linawaruhusu kufunga ndoa au kutofunga ndoa. Hivyo hawa ambao wameitwa mbele yenu ni watu waliokubaliana kuwa bwana harusi na bibi harusi wa leo, lakini pia kujulikana rasmi kwamba huyu ni mume wangu na huyu ni mke wangu, lakini pia kupata baraka za kanisa. Hivyo napenda niwatangaze hawa kwa tangazo la mwisho kwamba Mr. Mwesige James Kashakamba, Lois Micheli Gambarata,
Gambarata.
wote ambao wana umri wa vijana au wa ujana wanakusudia kufunga ndoa leo. Hivyo yoyote yule mwenye tangazo au zuio au pingamizi la kufanya hawa watu kwa leo wasifunge ndoa, ninaomba aseme au anyoshe mkono Tuone kama pingamizi hilo linafaa au halifai. Na kwa kujua kwamba wapo au hawapo, kwa haraka nitahesabu. Huwa nakuwa na kanuni ya kuhesabu namba. Nikihesabu kuanzia 1 nikaenda 2 mpaka 5, katikati mtu hajajitokeza, hilo pingamizi tutakuwa tumeliondoa kwa njia ya kwamba hakuna pingamizi ambalo tayari limeletwa. Hivyo nitaomba baada ya kufikisha 5, maana yake utakuwa ni ushindi kwa wafunga ndoa. Kwa hiyo mtapiga vigelegele au sijui nisemeje, mwembo fulani kwa dakika kama moja, na hatima yake tunaingia kwenye zoezi lenyewe la ufungishaji ndoa ambalo litachukua muda mfupi sana kuliko muda wote ambao tumekuwa hapa kwenye ibada. Naomba niwatangaze kwa mara ya mwisho wafunga ndoa hawa. Kama kuna mtu yeyote ana pingamizi au kizuio cha kufanya watu wawili wasifunge ndoa kwa leo, ninaomba aseme. 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo ndoa hiyo au ndoa hii sasa inatangazwa rasmi kwamba leo sasa hawa watakuwa ni wafunga ndoa halali kwa leo. Sasa nipende kurudia kwamba narudi kwenu sasa, nakuja moja kwa moja kwamba je, mpaka baada ya ibada wakati nimalizika na tangazo limepita, bado maamuzi yenu yamebaki pale pale ya kufunga ndoa nyote wawili? Wewe na wewe? Asante. Tunauliza hivyo kujiridhisha kwamba katika ibada, katika mafundisho, katika nini, mtu anaweza kujiondoa kwamba kwa leo naahirisha. Sasa akiahirisha mmoja unafanyaje? Unafungisha ndoa? Kwa hiyo anaweza akaahirisha, na wanasema ilishatokea. Sasa nitapenda kuambia maneno machache wakati mko kwenye madhabahu haya. Swali langu la kwanza sio kubwa sana, sio rahisi sana, lakini kuwahusisha kwamba je, mmepata mafunzo juu ya ndoa? Aha. Nani kawafundisha? Sisi. Hongera sana, mmelishinda. Jambo la pili ni kuwapa maneno machache kwenye ndoa ambayo napenda kuyatumia kutoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari miwili, mtaenda muisome. Inamhusu mwanamke na mwanaume, ambapo mstari wa 22 unaanza na wanawake. Enyi wake watii waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Ni kazi yako mwanamke katika ndoa hii ili ufanikiwe, umtii mume wako. Ni agizo tayari ambayo limeshakuwa. Lakini kwa haraka haraka ni la mwanamume ajue wajibu wake. Ni pale Mtume Paulo alipowaambia Wakristo kipindi kile akisema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa na akajitoa kwa ajili yake. Mistari ya mwanaume kidogo inaongezeka kwa sababu upendo ni kitu kikubwa, kina upana mwingi. Kuna kumpenda, kuna kujitoa, kuna kujitolea kwa ajili yake. Kwa hiyo hayo amekuagiza ili afike mahala akuheshimu, afike mahala akutii, ni vizuri na wewe ukamuonyesha upendo. Sinishawaambia siku moja hapa zinafunganga mara nyingi ndoa, ile kabila moja la Mkiga alivyouliza swali, si mnakumbuka hilo? Walimuuliza, mama utakuwa mwaminifu, baba utakuwa mwaminifu, utampenda mke wako na nini na nini? Na ndio nitampenda, nitamsaidia, kila kitu mnavyofahamu na mnavyoulizwa tutakavyowauliza. Wakamuuliza mama, uko tayari? Alikuwa hajui Kiswahili. Chokaka na bihurira. Uko tayari kumtii mume wako, kumsaidia siku za nyakati za shida za raha? Akasema kirajirira. Kirajirira nko arankunde. Kwa hiyo Maana yake ni nini? Atamheshimu, atamtii mume wake kadri atakavyofanyaje. Sasa mtu kama hakupendi utamtii? Huwezi, yani katika binadamu automatic inakuja inakataa. Kwa hiyo bwana kirarugirira ukora mkunda. Weka moyo wenu wote, amini Mungu, Mungu atawasaidia kwenye ndoa. Sitaki nirudie mafundisho, lakini ndoa ni safari kidogo ambayo ni ndefu. Ina makona, ina visiki na nini. Mengine mtayakutana huko mbele. Lakini mkimwamini Mungu atawasaidia kuondoa visiki, vikwazo, vizingiti na vitu vingine. Mtaishi kama watu wacha Mungu. Baada ya kusema hayo, ninaomba tusimame, nitawauliza maneno machache na kufunga ndoa. Na pete zenu ngapi? Utamsaidia. Umeanzia hapa ni sawa, huko vizuri. Sawa kabisa. Wapendwa, ni kwamba hawa ni wafunga ndoa tayari kama tulivyokwisha taja, na leo ndio siku yao ya kufunga ndoa. Nitaomba niwaulize maneno machache wakati mnaenda kufunga ndoa kama sehemu ya agano au mtakavyokuwa ninyi mnaagana kwa leo. Je, utakuwa tayari kuishi na mke wako siku na nyakati Mungu atakazokujalia ukiwa na mambo yafuatayo? Jambo la kwanza, kumpenda mke wako. Jambo la pili, kumsaidia. Jambo la pili, kuhakikisha kwamba hautaoa mwanamke mwingine, kwa sababu kwenye fomu yetu tumejaza kwamba ni ndoa ya mke mmoja, au unataka oa mbili? Mmoja. Kwamba utaishi naye katika siku za raha au na siku za shida, na hutamwacha kabisa mpaka siku Mungu atakazojalia kuishi hapa duniani. Kama utakuwa tayari, basi utalithibitisha kanisa ikiwa shahidi kwa kusema ndio. Je, unakubali? Kubali. Binti, naomba nikuulize kwamba je, uko tayari kuishi na mke wako na mume wako siku Mungu atakazowajalia kuishi hapa duniani kwa kumsaidia katika mambo yote mawili, raha na shida, na kwamba hautamwacha kwenda kuolewa na bwana mwingine mpaka siku zako Mungu atakazojalia kuishi hapa duniani? Kama unasema ni ndio, basi uthibitishia kanisa kwamba ndio au hapana. Ndio, nakubali kwamba hautaolewa na mume mwingine na wewe hautaoa mwanamke mwingine kwa ajili yake. Sasa naomba mbadilishe pete. Ni kipengele cha kubadilisha pete. Utamvika mke wako na yeye baadaye atakuvika wewe mume wake. Kipengele cha ubadilishanaji wa pete. Usipige magoti, simama hapa. Haya, kisha tuanza. Nitaomba mshikane mikono yenu ya kulia. Tuombe. Mpendwa Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, Mungu mkuu, Mungu wa majeshi na Mungu wetu mwaminifu. Tazama mbele yako, mbele ya madhabahu, wapo vijana, wapo wanawako, wameungana pamoja kwa ajili ya kuja kutafuta baraka zitokazo kwako, ili Mungu wawe na ndoa zenye baraka zitokazo kwako. Tunaomba ukamilishe maombi yao, imani yao na tamaa yao waliokuwa nayo siku ya leo. Mungu wetu wa utatu, Mungu wetu wa baraka, sikiliza mahitaji yao na shughuli zao zote. Pokea shukrani zako walizokutolea kwa ajili ya baraka siku ya leo. Mungu akawapatie ulinzi utokao kwako na baraka zilizo tele. Neema itokayo kwako iwe pamoja wakati huu. Kwa mamlaka niliyopewa na nchi ya Tanzania, mkoa wa Kagera, natangaza na kuthibitisha umoja wenu katika ndoa hii, kwamba sasa mnakuwa wafunga ndoa rasmi na halali. Mungu mwenye uwezo na Mungu mwenye baraka abariki mikono yenu, Ikawe mikono ya baraka, ikawe mikono ya umoja, mikono ya upendo, mikono ya mshikamano. Mungu akabariki uzao wenu mtakapokuwa mmezaa, mikono yenu ikatumika kwa ajili ya kuwalea watoto wenu. Na ibariki mikono yenu ikawe mikono ya biashara, mikono ya kilimo, mikono ya uchumi. Na ibariki mikono yenu iwe mikono ya kujitoa na kujitolea, ili mpokee baraka kutoka kwa kila mmoja na mtoe kile ambacho kinahitajika kwa Mungu. Mungu mwenye nguvu awaongoze katika maisha yenu yote ya ndoa. Msafiri mbali na karibu, mpande milima, lakini hatima yake mfike salama. Mkono mkuu, mkono wa baraka uwe pamoja nanyi. Baraka za Mungu zitokazo kwake ziwe pamoja nanyi kupitia katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Hongereni sana. Hongereni sana. Kama mna maua mnaweza mkauvika maua ndani ya dakika kama mbili, wakati mkiwa watulivu, basi tufuatishe matangazo ya muhimu sana, na naomba watu wengine tupate nafasi tukae.
Unazo sifa za kuitwa mume mwema kwa familia yako. Je, wewe ni baba bora nyumbani mwako? Unazo sifa za kuitwa mume mwema kwa familia yako. Je, wewe ni baba bora nyumbani mwako? Mume mwema anajali watu wa nyumbani mwake, yeye ni kiongozi wa familia yake. Humpenda mke wake, humwamini mke wake, humpa mahitaji bila manung'uniko. Mume mwema anajali